Naomba unisikilize.
Sasa vipi mpenzi wangu?
Poa baby.
Alafu umependeza.
Asante.
Niambie nakusikiliza wewe.
Yeah baby. Japokuwa umekawia kidogo, mimi kuna kitu kwa nataka kukuambia.
Ama shida wewe niambie.
Na nikwambie.
Niambie.
Baby, uko serious tukubali nitakachokwambia?
Sasa unahofu na nini?
So baby, kiukweli, fumba kwanza macho.
Nifumbe macho tena?
Yeah, fumba macho.
Ah, alafu wewe.
Baby, kusoma ujui hata picha uoni. Ninachotaka kukwambia ni kuwa mimi nina kiumbe chako tumboni.
Wewe. Sitaki unizoee, sawa? Hivi wewe mwanamke,
Hata nisikuzoee kivipi ile kwa mimi na wewe tunapendana baby.
nisikilize nikwambie sasa. Nisikilize nikwambie. Ninachotaka kukwambia, mimi nina mahusiano yangu. Na ole wako, nisikie ukinitangazia mtaani, utanijua mimi ni nani.
Frank, una mahusiano yako? Kama kweli huahidiwa vingi kwenye shida ila hutimizwa vidogo. Asante Frank.
Naomba huruma, sikutaka maisha yangu yafike huku.
Oya, nisuke mbio mbio, tena kuna niumiza ujue.
Nini zile zako ni ngumu, yaani nakukuchana unapiga bila kiswahili.
Ona msike tu mbio mara tuna shughuli. Hapana, hapana kujifundisha watu kupeleki, nisuke mbio mbio niende.
Basi suke. Eh.
Hey, kwanza naombea wewe.
Ya.
Eh. Ha.
Vipi mke wangu? Ah, natulia nilikuwa na chati chati hapa.
Kwanza niangalie hivi kidogo.
Sawa, unaona muda unaenda. Wai basi kaemee ili ende kazini. Unajua tena. Asante. Haya, wai basi sieti.
Unajua ile msemo wa kale? Eh? Ngoma iki vuma sana, mwisho upasuka. Unajua, yo. Unajua kwanza hapa penye tunaikaa hapa, mnaujua mbea kwanza.
Eh.
Bibi ana mimba.
Eh, hey, niko kwanza hapo.
Nimejaa majuto, moyo wangu
Nipeshe kwanza umbi.
Huyu baby sister Betsine.
Huyu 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 huyu.
Huyu anatufanya kile ngoma anakupa.
Afu mimi napendaga umbea.
Nimejaa majuto, moyo wangu unaumia.
Karibu.
Karibia vipi?
Poa. Hayupo, ametoka.
Anajiita ngo ni sister Betsine, nani amjui hapa kama ni malaya.
Nani? Rafiki zangu sasa kumsema ya wengine kuta natushinda. Wewe nani asaidia?
Na na si fashion. Tunashinda tunafumaniwa.
Fashion gani? Hamna hiyo fashion.
Tupishie huko. Guy.
Unajua anachokifanya bebe, mimi sikutegemea.
Sikiliza nikwambie. Nilifikiria unaniletea mengine mambo mapya, kumbe unaniletea utopolo kama.
Maanake mimi
Sikiliza nikwambie. Kipindi unaniunganisha na baby, ulikuwa unajua kuwa mimi na mke.
Na mimi nimewambia kama una mke.
Sawa? Kama unakijua. Sasa basi, uende ufanye kitu unachokitaka, lakini sitaki hiyo mimba ijulikane kuwa ni kwangu. Sitaki niharibie ndoa.
Frank.
Huna cha kunielewesha wewe. Pumbavu. Unanisikia? Naomba utoke.
Sawa, nimekusikia, lakini kama unajua kamwambia ukweli wewe.
Naomba huruma, sikutaka maisha yangu yafike huku. Nimebeba mtoto asiye na kosa, lakini baba yake amegeuka na kuondoka. E Mungu, nishike nisiporomoke, maana sijui kesho yangu itakuwaje. Naogopa wazazi wangu, naogopa
Mungu wangu. Nimeukosea nini baba? Kama hata ametokea mimi sikupenda.
sina wa kumweleza. Naomba huruma, sikutaka maisha yangu yafike huku.
Mwana kwamba nihurumie japo kidogo.
Pole sana.
Asante sana.
Kwani uliamua nini kama mwanaume kipindi alipokuambia hivyo?
Kiukweli si unajua mimi ni mke.
Hivi Franki, I know ya kwamba una mke.
Halafu unaenda kukutana na wengine mwanamke ukiwa peku. Ulikuwa unatarajia nini? Ukipanda mbaazi uvune mihindi.
Imetokea tu, kwa sitarajii kama tu kitu kinaweza kutokea.
Na sina wa kumweleza. Majuto, naomba huruma, sikutaka maisha yangu yafike huku.
Kwa nini unalia? Sina kuuliza kwa nini unalia?
I don't know ulichofikiria, sijui, lakini usifanye maamuzi ya kuchukua umkane ule mwanamke uikataa ile mimba kwa sababu ati unamtisi.
Kwa nini?
Kakaangu, shida ni nyingi kwenye hii dunia, na ndio maana ukiona mimi nalia hapa, niache tu upite uende, maana mimi sina sambia eti mimi ninalia nini.
Ishi hapo.
Frank, kuna siku utakumbuka maneno yangu. Sawa?
Siwezi nikayakumbuka, sawa?
Okay.
Kumbuka mimi ni mwanamke wa ndoa. Sawa?
Samahani kwanza. Kwenye ndoa yenu ina muda wa kiasi gani? Na mna muda wa kiasi gani hamna mtoto?
Ninachomaanisha simtaki.
Hichi kimekuja kama baraka. Wewe unataka uikimbie baraka.
Kama baraka kwa mimi sitaki hizo baraka. Sawa? Nisikilize. Sitaki hizo baraka.
Unajua kuna wengine watu wanalia, wanakesha makanisani kwa sababu ya kupata mtoto. Ila wewe unapata mtoto unataka kuichezea hiyo bahati.
Bro, ishi hapo. Nyingine siku ukiwa unakuja hapa, tafuta mengine maneno ya kuongea.
Okay, fine bro, fine. But by the way, samahani, haikukuwa kwa ubaya, nimekuwa nakushauri kama rafiki yangu, kama ndugu yangu.
Alafu sitaki kunipanda mkichwa. Sitaki huo ushauri.
Sawa, hamna shida.
Nilichotaka tu, sitaki hapa mtaani ijulikane kuwa mimi yule mwanamke ana mimba.
Ila wewe ndio umenileta hapo kanihadisia matatizo yako. Mimi nakushauri unaonekana mbaya. Punguza. Yaani mwe mnapenda mademu, mnapenda mademu alafu hamtaki kuzaa.
Sasa hapo umenipatia ushauri gani hapo?
Na sina wa kumweleza. Majuto, naomba huruma, sikutaka maisha yangu yafike huku.
Hapa inauma.
Eh.
Uko wapi?
Ah. Sebe.
Waisha basi, muda unawahi.
Eh, unaona?
Niwachie sana. Huko sista sana.
Sebe. Mhm. We Alidi we. Alidi. Alidi. Walidi. Hayupo. Ule hayupo. Eh. Unaona Shebe?
Yeah.
Frank. Frank ni bumbafu sana. Yule mtoto Frank ni bumbafu. Juu apende kusikilika. Apende mtu amwambiake. Anakalaka bumbafu mpesile yake ule. Asikilikake.
Yaani yule.
Masela vipi?
Safi. We.
Vipi?
Ai. Kuba babake.
Ona fishi wallahi.
Toto.
Yaani kiukweli mimi na mawazo mengi na waliniambia kuwa ukitumia hii huwa mawazo yanaisha.
Sikiliza bro.
Ya oya.
Oya. Ukitaka kuwa mwanamke imara, tumia.
We. Ndio maana nakupenda Mac Voice.
Kiukweli mimi nina mawazo mengi na nilisikia huwa hizo zinatoa mawazo.
Dadangu hii unasahau hata yote unasahau yote.
Yeah.
Ndio naikalaka mambo niko nabambia. Shebe.
Ila naona kama inaanza kuingia kwenye akili jamani.
Hapo na bado tangia akilini mpaka uni.
Wewe aliacha ile mambo. Baby yeye problem yake ni moja. Anavuta bangi na wakati mule patumbo yuko na Mungu.
Ai.
Oya, leta leta. Tembeza huku, tembeza huku na mambo yako hayo.
Eh. Ukweli unasemewa.
Na sina wa kumweleza.
Mimi niko mtu wa mtu na kuna jiheshimu.
Kwa mume gani unayojisifia habari zake zinajulikana hapa mtaani?
Habari gani?
Najua hujui.
Naambia habari gani?
Na sina wa kumweleza. Majuto, naomba huruma, sikutaka maisha yangu yafike huku.
Pole sana kwa kumkabidhi ng'ombe akulindia mtoto. Alafu ukajidanganya ya kwamba mkia unamtikisa ng'ombe. Hapo ndipo ulipojifurugia.
Mimi nimekusikiliza vizuri, ila sijajua unamaanisha nini.
Unajua nikushauri nini baby? Kwa makini kupokea zawadi yangu kwa mtelifa. Umechukulia kumpatia mtu zawadi ambayo inayofaa, lakini akaona kama akakuonyesha kwamba kwake haifai.
Basi nakuomba tuende kwenye pointi ya msingi. Unajua bado mimi sijakuelewa. Kwa sababu mimi naona unavyoviongea wewe unapita mbali sana.
Na imani ya kwamba wewe uko salama na kiumbe ambacho kiko tumboni na chenye kiko salama.
Wewe ulijuaje kuwa mimi nina kiumbe tumboni?
Hivi babe, umetarajia nini kutembea na mfuko wenye kutoboka alafu ukiwa umeweka ndani mahindi? Sikuku sitaogota.
Baba, asante kwa yote ulioniambia. Ila ningekuomba uondoke tu, kwa sababu mimi si niko kwenye mudi nzuri na sihitaji kuongea na mtu kwa sasa.
Ila ningependa ujua kwamba mimi siko hapa sababu ya kukushimama, bali mimi niko hapa sababu ya kukufariji na kukupa nguvu, usipatwe na ile ibilisi ya kusema kutoa kiumbe.
Okay, niache mimi najielewa na kwamba unipishe kwa sasa, si niko salama, si niko sawa. Niache mimi, yeye unanitoa kwenye mudi.
Basi nikutakie siku njema mama mtarajiwa.
Na sina wa kumweleza. Majuto, naomba huruma, sikutaka maisha yangu yafike huku. Nimebeba mtoto asiye na kosa, lakini baba yake amegeuka na kuondoka. Ee Mungu nishike nisiporomoke, maana sijui kesho yangu itamwaje. Nawaogopa wazazi wangu, nawaogopa watu.